Na ajiandae Asia Muhammad. Tutulizane hivyo hivyo, tuendelee kuchukua elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha ishaha wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairil bariya wa asfaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Zahir Mwinyi, ataalam fi madrasatu Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna, tahta ayatul ustazi, chini ya uongozi wa Ustazi Muhammad ibn Mursal hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Kwa mataki na mada yangu mimi alhadithi ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatakuwa muumini wa kweli mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan lima jitu bihi, ni yenye kufuata yale niliyokuja nayo. Rawahu Asfahani, ameipokea hadithi hii Asfahani. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa. Maneno matamu kabisa. Angalia fasaha ya Mtume. Hatta yakuna hawa takidu bil ghaya. Habari kubwa kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri vijana wetu hawa. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha hishaha wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala khairil bariya wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Maryam binti
Allahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mtuzeni vijana kwa kazi kubwa wanayoifanya, watuzeni vijana. Na mwingine nilivyoandaa moja amalize. Tulimtaja Asia Muhammad, akimaliza Asia Muhammad basi ajiandae Naidi Nasr. Naidi Nasr ajiandae akimaliza Asia. Asia nani?
Abu.
Asia Muhammad hayupo. Basi bahasha zirudi kama tulivyosema, na tutulizane ili tuweze kuelewana vizuri kwa hawa ambao vijana wamebakia kuwasikiliza, kisha jambo letu liweze kufika mwisho kwa uzuri zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha ghishaha, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairil bariyah wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, ashkurullah, I thank you Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuwa ametukuka. Wakaftu amamakum, I stand in front of you, nimesimama mbele yenu. Ismi, my name, jina langu Nahid Nasr, uridu an aqra'u hadithi, nataka niwasomee hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ushkuru, tajeni mahasina mautakum, mema ya nafsi zenu, wakufu an masawihim, na jiepusheni na machafu yao.
Mariam. Mariam.
Rawahu Abu Dauda, hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Daud. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumaliza Nahid aje Saum Hamisi, Saum Hamisi aje ajiandae Amina Hanzuruni. Saum hayupo. Amina Anzuruni hayupo. Umu Aimana Taimur, Umu Aimana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha ghishaha, wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala khairil bariyah wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Ummi binti Taimur. Ataallam fil madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasati Samaratul Janna tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa Ustadhi Muhammad ibn Mursa, hafidhahullahu wa raahu, amhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na mada yangu mimi fi hukmi shar'iyya, nitazungumzia hukumu ya Sheria.
Pelekea daku. Pelekea daku.
Hal yajuzu je, inafaa kuchukua mali lkafirin, mali ya kafiri akikupa? Naam, inafaa. Hal yajuzu kuchukua ai shaiin, kitu chochote, min kafirin, kwa kafiri, bi ayi manfaati, kwa manufaa yoyote, min manafii lmuslimina, katika manufaa ya Waislamu, la amma, ya Waislamu wote, wal khas, na kwa baadhi ya Waislamu. Kwa maana hiyo inafaa kuchukua mali ya asiyekuwa Muislamu na kutumia katika matumizi ya kidini na matumizi yengine. Wa ila huna aqulu, mpaka hapa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Maneno mazuri na tawili yake nzuri, maelezo kashamaliza. Chukueni tuyatumie katika matumizi hayo aliyoyataja, maslahi hayo. Hilo darul mafasid wa jalbul masalih ndio hiyo insha Allahu taala. Na huku tukiendelea na jambo letu, ameingia hapo muda si mrefu shekhe wa kata yetu hii Sheikh Abdurrahim yuko hapa kwenye hafla kama hii, watu waelewe hivyo, na tunatambua uwepo wake, na yeye kama shekhe wa kata hii amelithamini jambo kama hili. Kwa hivyo na sisi sote tuliohudhuria huku tumelithamini jambo kama hili, tuendelee kutulizana hivyo hivyo tuweze kumaliza vijana hawa, kisha tusikilize maelekezo ya viongozi wetu, kisha baadaye tutaambizana ni kitu gani kitakachofuata. Sheikh Khamis aje, Sheikh Khamis ajiandae Asia Anzununi, Asia Anzununi baada ya Sheikh Asia Anzununi hayupo. Haya, aje huyu niliyomtaja, ajiandae Marjan Hamad, Marjan Hamad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anala al-uqula bi nuri al-Quran wa azala anha ishaha, wassalatu wassalam al-atamani al-akmalan ala khairi al-bariya wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Saif ibn Khamis. Ataallam fil madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna tahta riayatul ustadh, chini ya uongozi wa Ustadh Muhammad ibn Musa hafidhahullah wa raahu, amhifadhi Mwenyezi Mungu na amkinge. Wa maddati, na mada yangu mimi nitazungumzia wale wanaokodisha nyumba au vyumba kwa ajili ya malaya. Kama ilivyo katika zama hizi, kuna nyumba kabisa kuandaliwa kwa kazi hiyo. Tufahamu ndugu zangu ya kwamba hukumu ijaratu duri, hukumu wale wanaokodisha nyumba au hujratu lilbahaya kwa ajili ya umalaya, haramun, ni haramu, lianna dhalika anatu ala almahsihi, hilo kunasaidia juu ya maasi. Wala farka fi man yattakhidha albahaa, na kunakuwa hakuna tofauti kwa wale wanaokodisha nyumba au nyumba kwa ajili ya malaya. Fayujibu li ashabi dar, ni wajibu kwa kila mwenye kujenga hiyo nyumba. Ayasalu mustaajirina ma alladhi yaksudun, awe anauliza kwa wale wanaokaa pale. Ijaratu duri lilbahanati, kukodisha nyumba kwa ajili ya kufanya baa, walmutamirina, na kwa ajili ya kamari, wa akli riba, na kwa ajili ya riba. Ayahdhari muslimuna, inawahadhari sana Waislamu. Hadha tabu, yafahamu vyema haya. Wa ila huna aqulu, mpaka hapa nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maelezo hayo ni mafupi, lakini yameelekea na yameeleweka kwa watu. Anayejenga nyumba akakodisha, uulize una mume?
Una mke, kwa ajili gani chuma hiki unakodi? Kwa kazi mbaya za kumwasi Mungu au kwa ajili ya mambo mazuri?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo wanawake wao makini kwa ajili ya mambo kama hayo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha inshaha wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala ghairi al-bariya wa asqaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Marjan ibn Hamadi, ataallam fi madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasati Samaratul Janna tahta riayati al-ustazi, chini ya uongozi wa ustazi Muhammad ibn Mursal, hafidhahu Allahu wa raahu, amhifadhi Mwenyezi Mungu na mtunze. Wa maddati, na mada yangu mimi fi niyat wa maratibiha, nitazungumzia kuhusu nia na daraja zake. Wa niyatuna shartun lisairi al-amal, na nia zetu sisi ni sharti ya matendo yote. Biha salahu, basi kwa hiyo nia kuna kutengenezeka. Walfasadu lil-amal, na kuharibika amali. Wa hadhihi alqaida, na kanuni hii anfahu alqawaid, ni kanuni yenye maana kubwa. Wa ajalluha, na ni tukufu. Watadkhulu fi jamii abwabi alilmi, na inaingia katika milango yote ya elimu. Fasalahu al-amalu badaniya, basi fahamuni kutengenezeka amali za kimwili, walmaliyat, na ya kimali, amalu lqulubi, na amali za moyo, wa amalu ljawari, na za viungo. Innama huwa binniyat, hakika si vinginevyo huzingatiwa nia. Walfasadu hadhihi al-a'mal, na kuharibika amali zote hizo, fasadu nia, ni kwa kuharibika nia. Kama qala nabii, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote huzingatiwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika kila mtu anacho alichokinuia. Wa niyatuna laha martabatani, hebu tufahamuni enyi ndugu zangu, nia na daraja mbili. Al-awwal, ya kwanza, tamyizul adati anil ibadi, kupambanua mazoea na ibada. Athani, ya pili, tamyizul ibadi ba'dhuha min ba'd, ni kupambanua ibada baadhi na nyingine kwa maana. Fa ba'dhuha fardhu aini, na kupambanua faradhi za lazima. Wa ba'dhuha fardhu kifaya, na kupambanua faradhi za kujitosheleza. Basi tufahamuni, mtu anaweza kufanya kitu kikaonekana katika macho ya watu ni kizuri, ila kikaharibiwa na nia yake. Wa niyatuna shartun lisairi al-amal biha salahu wal fasadu lil-amal. Hadha yafahamuni vyema haya. Wa ila huna aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona kanuni hiyo alamuru bimaqasidi, mambo makubwa kabisa. Mwenyezi Mungu akulipe kheri, mkuzeni vijana hao. Na baada ya huyo tunaombeni bahasha zije huku. Baada ya kumaliza aje Latifa Ali, Latifa Ali Khalfani Suleimani ajiandae na Abubakar Hamadi ajiandae. Mwenyezi Mungu awabariki sana kufanya jambo kubwa kama hili na walimu waliojitahidi kufanya jambo kubwa kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha ghishaha wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala khairil bariya wa asfaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Latifa binti Ali, ataalamu fil madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna tahta riayati ustazi, chini ya uongozi wa ustazi Muhammad ibn Mursal, hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amtunze. Wa maddati, na mada yangu mimi fi hukmu sharia, nitazungumzia hukumu ya kisheria. Hal idha wadaat imraatu walada, je, atakapozaa mwanamke mtoto mina zina, Andika ila alhizni, na yule mwanaume aliyezini naye, wainibdaahu, japokuwa yule mwanaume akamdai mtoto. Thumma i'lam ya akhi, kisha jua ewe ndugu yangu, annahu, kwamba mambo yalivyo, yahrumu ala mraati, ni haramu kwa mwanamke, antudkhila ala alqaumi walada, kuingiza kwa watu mtoto, laisa minhum, ambaye siye miongoni mwao. Watabdaa, na akadai, annahu minhum, huyo mtoto ni miongoni mwao. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ishtadda ghadabullahi ala mrati, imekuwa kubwa hasira ya Mwenyezi Mungu kwa mwanamke, adkhalat ala alqaumi waladan, aliyeingiza kwa watu mtoto, laisa minhum, na akadai ni miongoni mwao. Ni mara ngapi hivi leo wanawake wanazaa nje ya ndoa na kuwanasibisha watoto katika familia zisizokuwa zao? Basi fahamu yule mtoto atakuwa ni wa mwanamke.
Ustaz unaitwa?
Hadha yafahamu ni vyema haya.
Ustaz.
Wa ila huna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa maneno mazuri kabisa na maelekezo mazuri na ufafanuzi na tawili zote zimeeleweka. Kwa hivyo akipatikana ni hivyo, abaki naye kuwa ni wake, yule abaki kuwa yule, bado hajawa ni wa kwake. Baada ya kumaliza Latifa aje Khalfan Suleiman, ajiandae Abubakar Hamad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anara al-uqula binuri al-Quran wa azala anha ishaha, wassalatu wassalam ala atamani al-akmalan ala khairi al-bariya wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Alfan ibn Suleiman, ataalam fi madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasati Samaratul Janna tahta riayati ustazi, chini ya uongozi wa ustazi Muhammad ibn Musa hafidhahu Allah wa raahu, amhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Na mada yangu mimi nitazungumzia njia za kuyafikia mambo. Tufahamu ya kwamba njia za kulifikia jambo au za kuyafikia mambo huchukua hukumu gani? Nitazungumzia kanuni inayosema wasailul umuri fahkum bihadha alhukmi lidawai. Wasailul umuri, njia za kulifikia jambo au za kuyafikia mambo, fahkum bihadha alhukmi, huchukua makusudio ya hukumu kwa hukumu hii lidawai, kwa mambo yote. Yani anna alwasail tuta ahkam almaqasid, fama la yatimu alwajib illa bihi fahuwa wajib, fama la yatimu almasnunu illa bihi fahuwa masnunu. Wa idha kana manhiyan an shay'in kana manhiyan an jamii turuqihi wa wasailihi almawsilati ilayhi. Yani anamaanisha kwamba anna alwasail, njia za makusudio ya kulifikia jambo, tuta ahkam almaqasid, huchukua hukumu ya makusudio ya jambo lilivyo. Fahkum bihadha alhukmi, basi hukumu kwa hukumu hii ni zawadi kwa mambo yote. Fama la yatimu alwajib, na kile ambacho kikatimia wajib, illa bihi, isipokuwa mpaka kitu hicho, fahuwa wajib.
Fama la yatimu almasnunu, na kile ambacho huwezi kutimia sunna illa bihi, isipokuwa mpaka kitu hicho, fahuwa masnunu. Wa idha kana manhiyan min shay, na kile ambacho kimekatazwa kisheria, kana manhiyan an jamii turkihi, basi kinakuwa ni chenye kukatazwa. Wa wasailihi almausilati ilaihi, na njia zake zote za kulifikia hilo jambo. Falwasilatu ila wajib kalmashi ila salati lilfardhi wazakati wa adai lhuquqi lazima wa huquqi llahi wa huquqi lwalidaini falqaribu fahuwa wajib. Falwasilatu ila wajib, njia za kulifikia jambo la lazima. Kalmashi ila salati lilfardhi, kama kutembea kwenda kwenye sala za fardhi, wa adai huquqi lazima, na kutimiza haki za lazima, wa huquqi llahi, na haki za Mwenyezi Mungu, wa huquqi lwalidaini, na haki za wazazi wawili na haki za familia. Falqaribu fahuwa wajib, basi fahamu yale maandalizi yote yanachukua mambo ya lazima. Basi na hivyo hivyo hata kuyafikia kuna masala ya kunywa pombe na kuzini, basi kama utaanzia kuchaji ni SMS ili kukamilisha hiyo zinaa, basi fahamu uharamu unaanzia pale unapoenda kununua hiyo vocha, na hivyo hivyo hata ya kunywa pombe napo uharamu wake unaanzia kwenye utafutaji wa pesa yake. Basi afahamuni haya na kuyazingatia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Kwa kanuni hizo